Mimi naitwa Mohamed Raza Dewji, ndio mwenyekiti wa jumuiya ya Khoja Shia Ithnashari Dar es Salaam. Mazumuni ya kufanya haya, mazumuni ni kibinadamu. Sisi ni wazaliwa hapa, wazazi wetu wazaliwa hapa, na sisi ni Watanzania, na tunaipenda Tanzania na tunapenda Watanzania. Ndio maana tumeamua kwa watu wa hali chini, watu wasiojiweza, tumeweka kambi hizi kwa ajili ya kuwasaidia kucheki afya zao kabla hawajapata maradhi, sababu ukicheki maradhi kabla hujayapata ni rahisi zaidi kuyaweza kuyashughulikia. Na kucheki macho, wengi unajua mara nyingi hawajui kuwa na matatizo ya macho, wataona ni kawaida, kumbe sio kawaida. Kwa hiyo tunacheki macho, tunacheki afya, na kama itakuwa imetokea kwa mtu anahitaji kuondoa mtoto wa jicho, operation ya mtoto wa jicho, tutampangia na atafanyiwa operation hiyo bure kwenye hospitali zetu. Iweza mtu yote. Na baada ya hapo naye tumeshirikiana na Muhimbili hospitali Damu Salama, tunajaribu kukusanya damu kwa ajili ya kuwapa Muhimbili naye. Kwa hiyo jamii yetu naye wengi wanakuja, na tunaomba watu watokeze kwa wingi ili tuweze kupata damu nyingi na tusaidia pale Muhimbili. Unajua maajali kila siku yapo na Muhimbili kila siku wanahitaji damu. Kwa hiyo kwa ajili ya hiyo tumejaribu kutafuta michango na jamii yetu na kushirikiana na institutions zingine zilizokuwa nje ya hospitali, tumeshirikiana kufanya jambo hili.
Na mwendelezo wake ukoje?
Mungu atasaidia kama tukiweza imefanikiwa na tutaweza kuendelea, tutaendelea tena mwaka kesho inshallah.
Na hiki ambacho mmekifanya, unaweza ukawaambia Watanzania kimechukua
Hizi mbili tunajaribu hapa na wenzetu wa jamii yetu wako Mwanza naye wanajaribu kuchangia damu. Nitategemea tukipata pint 10,000 tutashukuru sana, itasaidia Muhimbili kwa muda mrefu kidogo. Muhimu sana sana, lazima tuunge mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu sensa sio kuhesabu vichwa peke yake, unasikia, kwa sababu kuna maswali mengi pale. Kwa hiyo yatatusaidia serikali itajua wangapi wana ugonjwa, wangapi watu wako, ili waweze kuandaa barabara zijazo, maji, umeme, kila kitu inategemea na sensa. Kwa hiyo kuhesabia ni muhimu sana ili isaidie serikali kupanga mipango yake ya miaka 10 ijayo. Kwa natakiwa tushiriki sana ili tuhesabiwe.
Ya mwisho, wewe umeshahesabiwa?
Mimi tayari Mungu amenijalia, jana nimehesabiwa na familia yangu duniani hapa.
Mimi na swali moja.
Kwa sisi tunachofanya tutegemea fadhila hizo tupate kwa Mwenyezi Mungu, lakini hatuna faida nyingine yoyote.
Ni faida kubwa hiyo.
Faida kubwa kuliko hata ya duniani, kwa sababu ulimwengu ni utapata faida ya siku mbili hapa, lakini kwa Mungu utapata faida ya maisha. Kwa tunafanya kwa ajili jina la Imam Hussein na kwa ajili yeye alikuwa mjukuu wa Mtume na kupata faida yake kwa Mungu peke yake. Asante. Utajua baada ya sensa hii, lakini utakuta zaidi ya milioni 6-7 ni wenyeji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo siku mbili tatu haitoshi, lakini kama wengine jumuiya zingine wakijaribu kuiga hii kitu ni safi zaidi, itasaidia wanyonge na watu zaidi ya hali ya chini. Yeah.
Na umegusia sensa.